Inakuwaje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote, mama mzazi wa Diamond Platnumz na Mbosso Khan Mshedede. Nadhani kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, kuna video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Mbosso Khan akioshwa na mpenzi wake. Moja ya video ambazo zinazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini Bi Sandra amekuja na kutia neno kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Mbosso Khan Mshedede. Amekuja akasema kwamba mwana mpotevu Mbosso, akaweka emoji za kucheka. Tumepata tabu sana kukupata, alhamdulillah. Tumekukuta Tanga kwa shangingi lake, tumemkuta Tanga kwa shangingi lake. Da, mtoto mdogo kupenda mashangingi. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Mama Dangote baada tu ya kuposti moja ya video ambayo na sisi tumependa tukupostie, ni video hii hapa ya Mbosso Khan Mshedede, Mhindi wa Kusini. Tutazame video hii, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema nini kwenye posti hii ya Mama Dangote. Lakini nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, akiwa na video vixen wake kwenye wimbo wake huu mpya Mbosso Khan. Moja ya klipu ni hizi hapo ambazo tumekusogezea. Umemsikia Mama Dangote alichokizungumza, lakini wadau mbalimbali wameandika maoni yao. Nawe nakusii kama mwanafamilia na mdau wetu, hebu andika maoni yako hapo. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mbosso Khan akaja akamjibu Mama Dangote ambaye ni mama yake, akasema kwamba nipo Tanga mama, kwa mkeo Shangingi. Lakini huyu hapa Mama Dangote akaja akasema kwamba du, kututia wasiwasi sisi, huna haya mtoto wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe Mbosso. Lakini huyu hapa akaja akamwambia mwambie mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mbosso ni shujaa wewe. Mbosso Khan ni shujaa, kati ya wanaume mashujaa na Mbosso Khan yumo. Diamond Platnumz akaja akaweka emoji tu za kucheka kwa kile alichokizungumza mama yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bosi, tumengoja video na waza sana, twaomba tuletee kitu Simba. Lakini huyu hapa akaja akasema bro, upo huku kweli? Lakini huyu hapa akasema Baba Latifa, zungumza kitu mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunataka ngoma mpya wewe Diamond. Lakini huyu hapa akaja akamtag Diamond akasema kwamba tunaomba ngoma yetu nawaza itoke video jamani. Mbona unatufanyia hivyo? Mbona unatufanyia hivyo Diamond Platnumz? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani kuna rafiki yangu waishamtafuta mdogo wao wakaenda mpaka mochwari, kumbe kuna dada kamficha Temeke. Wo. Walimtafuta wakamtafuta wakaenda mpaka mochwari, wakajua huenda amefariki, huenda amepatwa na kitu kizito, kumbe kuna mdada akamficha huko Temeke. Ni huyu hapa akaja akaandika komenti yake akasema kwamba mama kama mama, umetumia caption mbaya kwa mwanao, japo ni kiki ya kupeleka mjini, lakini kuna maneno utakiwi kumwambia mwanao wa kiume. Japo ni kiki, lakini kuna maneno utakiwi kumwambia mwanao wa kiume. Huyu hapa Mama Dangote akaja akamtagi akamjibu akamwambia kwamba nionyeshe huyo kijana unayemjua wewe, nionyeshe huyo kijana unayemjua wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama wewe mama mtu mzima kupenda vijana, kama wewe mama mtu mzima kupenda vijana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Shangingi naye kwa nini amenunua kibeseni kidogo kinambana bwana Mbosso. Lakini huyu akaja akasema kwamba kama hadi anaogeshwa acha apotee tu mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tanga na kitu kwenye Mapenzi jamani, mtafika mbali sana. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba ndio maana mdudu wangu kahamia Tanga, kumbe kuna kuogeshwa kwenye kibeseni kidogo. Eti mdudu wangu kahamia Tanga jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba we mbona kama biashara. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumemshinda jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hali si hali jamani, Mbosso mbona shangingi. Lakini huyu akasema kwamba picha na caption inaoma sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa kuogeshwa hivyo acha apende tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii sio type yako kabisa Mama Dangote. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona huyu yupo uchi. Lakini huyu akasema kwamba kwa hali hii hata mimi ningepotea jamani. Lakini huyu akasema kwamba kama wewe ni mjomba pita tu jamani. Lakini huyu akasema kwamba Tanga hatuna kazi mbovu le. Tanga hatuna kazi mbovu, wewe jilete uone, waja leo hurudi leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba atanigeukia mimi, ningependa sio kwa mahaba haya jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba njoo update wavalishe hazi za Kiislamu kwenye peji zenu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mi naomba lile beseni ninunue na mimi. Lakini huyu akasema kwamba kwa raha hizi lazima upotee kwa kweli. Kwa raha hizi lazima upotee kwa kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zanzibar wanaiga. Juma alisema eti Zanzibar wanajua mahaba, hapana. Tanga ni kiboko, kiboko ya magari mabovu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.